Huo muda kwenye nyumba za ibada hakuna maswali. Ukitaka maswali unaharibu ibada. Wewe unashindiliwa tu. Mbinguni kuna milango ya dhahabu, sema amen. Pokea hiki amen, uponyaji amen, kwa baadaye kwa heri. Wewe umeenda na maswali unarudi na maswali zaidi. Mara mtu atasema mama mkwe amemloga mke wako, tayari unaongeza maswali zaidi. Badala ya majibu unarudi na maswali. Unaona? Kwa hiyo unabeba bonge la maswali. Muda wote wewe una maswali tu. Kwa hiyo lazima tubadilishe mtaala, tukae na vijana.
Mtaala ubadilike huu.
Ubadilike hata mahubiri. Tukae na vijana, vijana waulize maswali ya safari ya maisha. Utoto utumwa, ujana maswali.
Utoto utumwa?
Ujana maswali. Akiwa mtoto mtu mtamuona bora, hata kama mnakula panya naye atakula panya.
Falsafa yako
Ngoja aingie kwenye ujana utaona ile lugha za vijana, tabia za umri. Mimi hapa na watoto wangu tuko tofauti. Wako pale pale nyumbani. Wako chuo kikuu lakini wako nyumbani watoto wa leo. Hana mke hana nini, anatembea na mke wake kichwani. Pale sio nyumbani kwake huyo. Anatembea na gari yake. Wote pale ni mpangaji. Wewe unawaza kufuga kuku, anawaza kuwa pilot. Mawazo tofauti hiyo.